ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم.
أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف.
فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo baada ya kumzungumza Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu na Umar radhiallahu anhu, tumembakisha Uthman na Ali. Lengo ni kuweka wazi kuwa hawa ndio walikuwa makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni zungumze Uthman leo kwa riwaya zake, lakini kwa njia ya kutoa wasiwasi na mushkili kwenye jambo ambalo hivi sasa lazunguka katika mitaa na jiji zima la Mombasa kwa mambo yanayohusiana na kufaa mwanamke kuwa kadhi.
Nini hukmu ya mwanamke kutawala majukumu ya ukadhi ama ya uongozi juu ya ukadhi? Hapa ni kuzungumza kwa zile riwaya zilizoswihi na mwelekeo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye jambo hili, ili mushkili utoke, kwa sababu la mwanamke kutaka kuchangulizwa kwenye dunia tulionayo ndiyo hutiliwa nguvu kila upande, mpaka tukasikia mwanamke mpaka kuchangulizwa kuwa imamu wa swala, kuswalisha, mwanamke kuadhini, kukimiwa na kuongoza swala. Yote hayo yametokea. Na mvurugo mkubwa ulioko hivi sasa ni mwanamke achangulizwe ama aonekane mwanamke katika mujtama ana tofauti na mwanamume. La kustaajabisha ni kwa baadhi yetu sisi ambao ni maduati ama viongozi wa dini kwa lugha nyingine, apatikane mmoja ama wawili wa kuweza kulitilia nguvu hilo, na ambapo twajua sisi mtu akipata neno kutoka kwa mwanachuoni au akipata neno kutoka kwa shekhe, siku hizi hakuna kipimo, kwa sababu ile mambo ya kwenda kwa vipimo vya sharia umetoweka kwenye wakati tulionayo. Hakuna kipimo katika sharia, watu hawapimi mambo, watu hawakai kwa utulivu kwenye meza ya uchunguzi kwa tokeo linalotokea. Likitokea tokeo, fatwa itatoka. Ikitoka fatwa, ima ya kujuzisha ama ya kuharamisha. Ndipo tukaona kupitia kwa haya mabarobaro wetu wamevurugwa, mabarobaro wetu wamevurugwa. Lakini biidhnillahi alkarim, kwenye khutba ambazo tuendelea nazo nitakuja kuelezeeni nyinyi mabarobaro mumevurugwa wapi, na hivyo mnavovurugwa mwenda wapi. Naweza kupiga mfano ya kuwa kwa kutokuwa na mizani pia mabarobaro wetu tunaowahitajia kesho na kesho kutwa kuliendesha taifa la Kiislamu kwa misingi ya Qur'ani na hadithi, lakini wamekuwa ni hawajielewi, hawajitambui, kwa sababu wamefanywa hivyo. Haya si ya leo, ni ya siku za usoni biidhnillahi alkarim. Na nitajitahidi kwa uwezo wangu kwa kila ninalolizungumza niwe tategemea misingi ya dalili, ili mtu pengine akiwa na wasiwasi, na wenye kuchiana wasiwasi ni wengi, wavunje kwa dalili, watoe miongozo mingine ya dalili, tupate kufuata barabara ilonyoka. Mabarobaro, makinikeni na musiwe wepesi wa kubabaishwa na kubabaika, kwa sababu ikiwa hukuisoma dini kwa lugha ya Kiarabu, watembea kwenye internet wete wewe masaa 24, itakuwa ni ajabu na itakuwa ni la kusikitisha. Mtu form 4 ama form 6 ama umetoka mpaka university, waweza kutembea katika anga, sikutembea kwenye anga kwa nkeka na kwa teo kama vanga, kutembea kwenye anga kwa ujuzi ulionao, ujuzi uliotolewa na makafiri ambao leo tunapata faida sisi Waislamu. Fa'tabiru ya ulil absar. Internet hizi, mambo ya mitandao, mambo nini, haikutolewa na mtu wa Maka na mtu wa Madina, ilitolewa na havo havo makafiri. Sasa tustafidini kwao makafiri kwa kuwapiga wao, lakini msiwekewe vikao ikawa ikubwa lenu ninyi ni kukashifu wanavyoni, kukashifu mashekhe, kukosoa vitabu vya wanazuoni, kukosoa vitabu vya mashekhe, vitabu vingine mkaambiwa zitieni moto, vitabu vingine muzizifungue. Mwapotezwa na mwafuata kama mibuzi ya udhuhia. Ake mbuzi akitiwa kamba huandama, na maskini huenda kutindwa na hajui.
Tumia bongo lako, kwa sababu Qur'an anakuambia alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahum najdain. Ni kipimo. Wassamaa rafa'aha wa wada'a almizan. Mal mizanu? Almizanu ma yuzanu bihi alumuru wa yuqayasu alaiha. Huwa alladhi anzala alaykumul kitaba wal mizana. Mungu ndiye alowateremshia nyinyi Qur'ani, anzala alayka alkitaba, kukuteremshia wewe Muhammad Qur'ani, wal mizana, na mizan. Kisha Mungu asema wassamaa rafa'aha wa wada'a almizan alla tatghaw fil mizan wa aqimu alwazna bilqisti wa la tukhsiru almizan. Mizani nne ikatajwa kwenye aya moja, na mizani ikiwa ya kupima vitu na mizani pia ya kupima mambo. Wanavyoni ndivyo jinsi walivyotutafsiria aya hii. Na wewe umepewa chombo, si mwenye kishaa, ipima mambo kama jinsi unavyopima vitu, ili uongokewe kwenye as-sirat al-mustaqim, uwe ni barobaro wa kupigiwa mfano, si barobaro wa kuandama upekwapo. Delegation iliyoenda kwa Umar bin Abdul Aziz, alochangulia kutaka kuwakilisha wazee ni barobaro. Ule alokaa kwenye kiti ambaye ni mtawala akamwambia hivi, hakuna wa kuwakilisha isipokuwa kijana huyo, hastahiki, mchangulizeni mwenye miaka mingi kuliko huyo. Hakujibiwa. Ndivyo mabarobaro tuwatakao. Hakujibiwa wala hakunena tatoka nende kwa shekhe darasani mwangu nimuulize tumekwenda pahala fulani kamba fulani njibu nini? Shekhe akwambia kesho kenda mwambie kadhaa kadhaa kadhaa. Pana hapo hapo alimalizana, akamwambia mzee, kama mambo huenda kwa miaka, hiko kiti angekaa mwingine, sio wewe, kwa sababu kuna watu ambao miaka yao ni mikubwa kukushinda wewe. Mwanadamu siku zote ni akili yake na ulimi wake. Mungu akimruzuku mwanadamu ulimi wa kutemka na bongo la kuhifadhi mambo, astahiki kunena pahala popote. Mabarobaro wetu hao si mabarobaro wetu, mabarobaro wetu mafisi wa mwisho kabisa. Hakuna ushujaa. Ushujaa mkubwa wa kuhifadhisha, nchukane shekhe fulani, kikosoe kitabu cha mtu fulani, toa karatasi kuntu fulani. Ndio mkava hutupiga vita nyinyi, kwa kuwa hamujielewi. Makinikeni, mupime mizani. Kesho kutwa hii karatasi imetoka, hufaa kuwa kadhi mwanamke, mutakalolichechea hilo nyinyi mabarobaro. Kwa nini? Kwa sababu barobaro huvutwa ima kwenye kutengeza, ama huvutwa ima kwenye kunini, kuharibu. Na Kenya hii kuvutwa mabarobaro kwenye kuharibu ndilo lililoko mbele kuliko kuvutwa barobaro kuchengeza mambo. Billahi alaikum, mutakuja kubabaishwa kwa dalili tu. Mwanamke hufaa kuwa kadhi na muone hufaa kweli, kesho asimame kijana hapa atake kutoa dalili kama hizi. Zitumike akili, na ukiwa na nia ya kutaka usawa, Mungu atakuongoza katika barabara ya usawa. Ndugu zanguni katika imani, pana vitabu viwili vinavyozungumza kuhusu ahkamu sultania, hukumu zinazofungamana na utawala wa Kiislamu. Pana al-ahkamu sultania ya Al-Qadhi Abi Ya'la, pana na al-ahkamu sultania na Al-Mawardi. Vote hivi vitabu vinazungumza kuhusu taifa la Kiislamu lafaa lipelekwe kivi namna gani. Hamutaki taifa la Kiislamu ni mabarobaro? Hilo la kuchukufurisha, la kutufanya sisi wanafiki, la kutufanya sisi hatupendi jihadi, la kufanya nini manake ni kwa kuwa mwataka taifa la Kiislamu, ndivyo sivyo? Sasa kutaka taifa la Kiislamu, kaeni misikitini musome vitabu vya utawala wa Kiislamu, ukija ntuweje, tuongoze vipi, na sisi mabarobaro tutakuwa na doria gani kwenye hilo. Fundishweni mambo ya kuwafanya wachu, musifundishwe mambo ya kuwafanya wahuni.
Ikhwata al-iman, vitabu viwili hivi kwenye karatasi iliyotoka ya kwamba kuwa kadhi hufaa kuwa mwanamke, na maredio yote huchache imekuwa mijadala, kaweka sema Abi Hanifa kalikubali hilo, na Almawardi hakutaja katika masharti ya mtu kuwa kadhi awe mwanamume. Hii ni dalili ya kuwa hakujielewa alosema hivyo, ni kwa kuwa alisema tu na karatasi zikasambaa, na mtu akiishika karatasi kuisoma moja, moja, moja kwa moja huweza kuokotwa. Nitawasomeni nakala ya wanavyoni kuhusu suala kama hili. Ndugu zanguni katika imani, tukimshuhudisha Mungu kwenye haya tunayoyasema kwenye khutba ya leo, hivi sasa viongozi wanaoongoza mambo ni kina nani? Si wengi ni wanaume. Mambo yamefikia yatakiwavyo kufika kwa kuongozwa na wanaume. Mambo ambayo yameshikwa na wanaume yamefika hasa yatakiwapo kufika. Mpaka sasa kutafutwe nafasi ya kwamba pia uongozi wapewe wanawake. Wanaume wametufikisha kwa yale tuyatakayo. Ikiwa ni ofisi ya kadhi hasa, washapata Waislamu hukuki zote zinazofungamana na mahakama ya kadhi itakiwavyo kwa kuongozwa na wanaume, mpaka sasa kutakiwe na wanawake pia watuongoze kwenye majukumu hayo. Tumekamilikiwa, tumekinai sisi na tunayoyataka. Hao wanaume majukumu yao wameyashika kisawasawa. Mfano, ikhwatal iman, pulikeni vizuri, ambaye ni mume nyumbani katekeleza majukumu yake yote ya mkewe. Hapo tu kwanza, mume ambao zimamul qiyada iko mikononi mwetu, mume kwa mkewe katekeleza majukumu yake yote. Sisi kama waume tumewapa bibi zetu haki zao zote zitakiwazo. Huna jukumu kwa Mungu kuhusu mke wako wewe? Huyamfanyia makosa mke wako wewe? Hujamdhalilisha mke wewe? Hujamuoa mwanamke wa watu ukenda ukamfanya ntwana na ntumwa? Uongozi hapo mbwake mwanamke au wako wewe? Wako wewe. Kapata haki zake zote? Hajapata. Kwa hivyo sisi wenyewe tuna nakais chungu mzima. Sasa twataka kuwashika na vapungufu va dini tuvape majukumu. Mimi nimetia nia, Mungu akinipa uhai na uzima, na tunamuomba hivyo. Baada ya khutba hii, maanake Ramadhani imetukabili, nimweleze Uthman na Ali chap chap, nataka kushika khutba za Ijumaa hata kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe mara moja moja kuzungumza mambo ya Ramadhani. Nizungumze kuhusu hukuk hasa zinazofungamana na tangamano la mume na mke. Kisha hapa tutauliza swala liwe mimi jawabu na nyote, nani asokuwa na kovu hapo? Nani alosalimika hapo katika muasharatu zawjia, ile oda inayosema waashiruhunna bilmaruf wala tumsikuhunna dhiraran, tangamaneni na wake zenu kwa wema, msiwashike wanawake kwa lengo la kuwadhuru. Tumwangalie nani hapo mwenye dini ya kisawasawa alotekeleza yote haya. Hatuyakamilika yote hapo, huzuka lengine, mwanamke ufaa kuwa kadhi. Twenda wapi sisi na tutafika wapi kwa haya? Ikhwata al-iman, jumhuri ya wanavyoni kwa utaratibu wa wasomi ndiyo inaotangulizwa kwenye masala, hususan masala ambayo watu wanakhtalifiana. Wamepitisha jamhuri ya wanavyoni ila adami jawazi tawalli almar'ati alqadaa walwizara, Imepitisha kutojuzu mwanamke kutukua jukumu la ukadhi na kutukua jukumu la wizara, mwanamke kuwa waziri na mwanamke kuwa kadhi. Jamhuri ya wanavyoni, mwanafunzi yoyote na mwalimu yoyote na dai yoyote akiambiwa jamhuri ya wanavyoni huashajua kwamba kwa msimamo uko vipi katika masala ya kidini. Akaenda Abu Hanifa, wa dhahaba Abu Hanifa ila jawazi tawalliha alqadha, kujuzu kuntawalisha mwanamke qadha, hukumu hizi ukadhi, fil amwali, katika mambo yanayofungamana na mali, duna alqisasi walhududi, bila ya masala ya kisas na bila ya masala ya hudud. Abu Hanifa kasimama msimamo huo. Muhammad ibn al-Hussein wa Ibn Jariri Tabari asema yajuzu an takuna almar'atu qadhiyatan ala kulli hal, mwanamke afaa kuwa kadhi kwa hali zozote. Muko na khutba jama? Nimewauliza hivyo kwa sababu isije hii ibara ya Muhammad ibn al-Hussein wa Ibn Jariri Tabari kusema afaa mwanamke kuwa kadhi kwa kila hali, usitoke na hilo kwamba kwa Bahero kasema hivyo. Mafhumu? Manake tuna ufahamu mbaya. Shekhe yule aliyekuja kutoka Nairobi wiki iliyopita kazungumza masala ya mwezi hapa kwa ufafanuzi, ambao masala ya mwezi hatushtui tena sisi, tushakuwa wakongwe kwenye masala hayo, kwa sababu wengi wameelewa kufunga popote na kufunga mwezi. Lakini angalia ilipotoka wazee wangu wansikichi huhu, baadhi yao wasema mabarazani, umeona kumezungumza kuhusu masala ya mwezi, Bahero uko hapo hapo kakubali vile yeye uko kwenye makosa, tena kakubali kwamba kuwa Wasuudi wana makosa kwenye hayo. Lakini alikuwa ni nchi nzima alilala. Nkana hivi sasa katika Ijumaa wachu wachize komba talala utokwe na nyuche, ukisikie kama uswali, ukitoka tatoka na lile neno la mwisho. Chukizungumza huzungumzwa chwajielewa tunalolizungumza, hatuzungumzi kwa kuhatirisha. Na hapa msitoke kwamba kwa tunamsikia akitoa kauli ya kadhi kufaa kwa mwanamke. Sikilizeni, ni maneno ya Muhammad ibn al-Hussein wa Ibn Jarir Tabari, kagongwa wapi kisha? Kwa sababu ndio kauli iliyotiwa katika hizo karatasi zilizosambazwa katika Mombasa nzima. Illa anna Ibn al-Arabi, isipokuwa Ibn al-Arabi fi ahkami al-Qur'ani, katika kitabu hiki Ahkamu al-Qur'an, nafa sihata dhalika, alikataa kuswihi hilo, an Ibn Tabari, kuswihi kwa Ibn Tabari, asema hilo kwa Ibn Jariri Tabari halikuswihi. Wataawala qaula Abi Hanifa, akaitafsiri lile neno la Abi Hanifa bi anna muradahu, kuwa kusudio lake an taqdhiya almar'atu, ni mwanamke kuhukumu, fima tashhadu fihi ala sabili alistibana, kwa lile atakalolishuhudia kwa njia ya kuweka wazi mambo, fil qadhiyati alwahida, kwenye kadhia moja tu, la an takuna qadhiyatan, si kuwa kadhi. Ni mwanamke achukuliwe kwenye jambo moja la ushuhuda kwake, aliweke wazi kulingamana na alivyolishuhudia, si kwa masala kwamba kuwa yeye awe nani, awe kadhi. Kwa hivyo hii kauli tayari ishayeyushwa ya kwamba huu ndio ufahamu wa Abi Hanifa. Tayib, qala, kisha kasema wa hadha huwa dhannu bi Abi Hanifa ibn Jarir. Hii ni dhana yake Ibn Hanifa, Abi Hanifa na Ibn Jarir. Wastadalla aljumhur min almalikiya, wametoa dalili jamhuri ya wafuasi wa Malik, washafiiya na wafuasi wa Shafi, walhanambila na wafuasi wa Ahmad bin Hanbal, wa ahli alhadithi na watu wa hadithi, ala qaulihim, juu ya neno lao, biadillatin adida, kwa dalili nyingi kwamba kwa mwanamke hafai kuwa kadhi. Jamaa wa Mombasa, Tulieni na mumakinike na dini yenu. Na nyinyi baadhi ya wanavyuoni musibabaishe umma. Mambo kabla hayajatoka kwa umma, mtu hufaa kufanya bahthi kamili ya kisheria. Usiweke mswahafu mbele ya watu kwa kuwatangazia watu taka kunena jambo fulani, kisha lile jambo fulani usilinene ukanena yako yatakayo ambayo yako mbali na vitabu vya sharia. Na haya ndio maafa na macheso tulonao kwenye jiji la Mombasa. Dalili ya kwanza wanavyuoni wameishika ni kuwa sharia ya Kiislamu, ndugu zanguni, la kwanza sema pointi ya kwanza, adamu taklifiha bihadhihi alwilayat, ni kukosekana kumkalifisha mwanamke katika utawala huu. Kukosekana wapi? Fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ahdi alkhulafai rashidin, na zama za makhalifa waongofu, wa man ba'dahu, na waliokuja baada yao. Hakuna pahala hata pamoja kwenye zama za Mtume ama zama za makhalifa waliokuja baada ya makhalifa kwamba alipelekwa pahala gavana ni mwanamke, ama alipelekwa pahala kiongozi wa kushika nyanda zozote za kiserikali kuwa mwanamke, kuanzia wakati wa Mtume. Na dira zetu kama Waislamu kwenye la dini hutukua dira wapi? Huchukua dira kwenye zama gani? Huchukua dira kwenye walimu gani wa dini hii? Halikupatikana kwenye zama za Mtume, maswahaba wala tabi'in. Mwenye karatasi alizozisambaza Mombasa atoe karatasi ya kwamba athibitishe kwenye zama za Mtume kulikuweko kadhi fulani mwanamke, kwenye zama za makhalifa pia alikuweko mtawala fulani mwanamke, kisha kwenye zama za tabi'in. Itakuwa hapa hurushiana dalili kwa dalili, na dalili zenye nguvu ndizo zitakazopita hukumu ipitishwe, sivyo ifanywavyo katika masala ya dini. Tayib, baada dhalika sema waqad qala Allahu ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, na hakika amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq, hakika sisi tumekuteremshia wewe kitabu kwa haki, Qur'ani, litahkuma baina nnasi bima araka Allah, ili uhukumu kati ya watu kwa yale alokuonyesha na kukufunulia wewe Mwenyezi Mungu. Ni aya 105 katika Suratun Nisa. Sikiza wajhu dilala, ikiwa tumekuteremshia wewe Qur'ani ili Mwenyezi Mungu akuonyeshe yale yanayofungamana na Qur'ani, mtume kaweka wazi yote. Ingekuwa na la mwanamke kufaa kuwa kadhi, pia mtume angefanyaje? Angaliliweka wazi kwa mujibu wa aya hii. Akasema Ibn Qudama katika Mughni, kupitia kwa aya hii, lam yuwalli nabiyu sallallahu alaihi wasallam, hakuntawalisha mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ahadun min khulafaihi, wala yoyote katika makhalifa wake, wala man ba'dahu, wala waliokuja baada ya makhalifa. Kuntawalisha nani? Imra'atan, kuntawalisha mwanamke, qadhaan, qadha kumfanya kadhi ya hukumu mambo, wala wilayata baladin, wala utawala wa kuhukumu miji. Mafhum? Wajhu dilala hiyo kutoka kwa Ibn Qudama. Tena asema fima balaghana, katika yale mambo ambao yametufikia sisi. Wala ujaza dhalika, lau hilo lingejuzu, lam yakhtal minhu jamiu zamani ghaliban, lisingekosekana kwenye zama zote hizo. Kama hili la kubalika la mwanamke kuwa kadhi, lisingekosekana kwenye zama zote hizo, lakini hakukupatikana pahala hata pamoja kuonekana mwanamke eti alitawalishwa ukadhi. Dalili ya pili, neno la Mungu asema arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, wanawake ndio wanaqawam, wasimamizi wa wanawake kwenye yote, kwa yale ambao Mwenyezi Mungu kawafadhilisha baadhi yao kwa baadhi. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa mali yao walioyatoa, akikusudiwa miongoni mwa mali ni yale mahari mlioyatoa kuwapa wanawake, japokuwa twanyang'anya sana wanawake mahari zao sisi wanaume. Kuna haki hivi sasa kwa wanawake, mtu akenda kuposewa binti yake, ijtihadi yangu, msimamo wangu kulingamana na wizi ulioko kwa wanaume, baba na mama amwambie mwenye kuposa ya kuwa nikaha haifungwi kwanza mpaka uweke mahari kamili. Fanyeni hivi, Watu wakioa waoe, wakishindwa ndivyo na Mungu wao. Kwa nini? Kwa sababu wizi ni wingi. Wantaka mwanamke takuwa malaika kwa kukongoya mpaka kulia. Ukiulizwa mbona waleo sema kwamba kuankulia kwa ajili ya Mungu, na hadithi yasema kuna watu saba wafunikwa na kivuli cha Mungu siku ambao hakuna kivuli isipokuwa hiko, na mmoja ni mwenye kulia kwa ajili yake. Umelia kwa ajili wantaka mke, ukulia kwa ajili ya nani? Sasa kisha ukaliwaza watu, ikafungwa ndoa kwa kuwa mahari untampa siku za mbeleni. Wanawake jamani, hulalamika, si haki, lazima wapewe haki zao kisawasawa, ndugu zanguni. Kwa hivyo mwanamume ndio ana hatamu za kuongoza. Suratu Nisa aya 34. Qalu fahadhihi wilaya utawala huu, wa hiya wilayatul usra, ni kutawala familia. Hiya asgharul wilayat, ni katika utawala ambao ni mdogo sana. Hakupewa jukumu mwanamke. Mungu kasema arrijalu qawwamuna ala nisa, ni usimamizi wa familia jama, hakuambiwa mwanamke. Wasema wanavyoni, wa idha manaa Allahu almar'ata, iwapo Mungu atamzuia mwanamke min tawalli hadhihi alwilaya, kutawala wilaya hii tu ndogo ya familia, famin babi aula, itakuwa ni mbabi aula, itakuwa zaidi manuha, kumzuia kwake, min tawalli ma huwa akbaru minha, kutawala ambalo kubwa zaidi kuliko familia. Wataka kumfanya mwanamke mbunge nyinyi, wataka kumfanya mwanamke balozi nyinyi, wataka kumfanya mwanamke waziri nyinyi, bali mwataka kumfanya mwanamke mpaka awe rais. Familia yakatalika, Mungu kasema arrijalu qawamun, la familia hakupewa yeye utawala, mwataka kumpa utawala zaidi kuliko hilo. Kalqadhai walwizara, kama hu mfano wa ukadhi ama mfano wa kupewa wizara yoyote. Dalili ya kwanza ikatolewa hiyo. Kisha wakasema neno la Mtume, kaulu nabii sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Abi Bakra. Hadithi Abi Bakra inasema lan yufliha qaumun wallau amrahum raa, hawakufaulu watu waliotawalisha mambo yao kutawalisha wanawake, hawakufaulu kabisa. Na la Mtume halianguki, na hadithi sahihi rawahu al-Bukhari fi sahihi. Hawakufaulu wanaume walowatawalisha mambo yao kuwatawalisha wanawake. Ibn Hajar fil Fathi asema qala Ibn Tin istadalla bihadithi Abi Bakra, wametolea dalili hadithi Abi Bakar, man qal la yajuzu an tuwalla almar'atu alqadha, haijuzu kutawalishwa mwanamke qadha, kufanya kadhi, kutawala mambo, kuhukumu mambo. Wa huwa qaulu jumhur, hiyo ni kauli ya jamhuri ya wanavyoni. Hadithi ya Buraida alladhi fil yani asemaje, hadithu Buraida radhiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala alqudatu thalathatun, makadhi watatu. Sikiliza sana, makadhi watatu. Wahidun fil janna, mmoja peponi, wathnani fin nar, na wawili motoni. Makadhi watatu, mmoja peponi, wawili motoni. Mtume kasema fa amma alladhi fil janna, ama yule kadhi ambaye ataingia peponi, farajulun arafa alhaqa faqadha bihi, ni mwanamume aloijua haki kisha akahukumu kwa hiyo haki. Warajulun, na mwanamume mwingine, sikiliza tena akasemaje? Warajulun, na mwanamume arafa alhaqa, aloijua haki, wajara fil hukmi, kisha akawa na jauri katika hukmu, fahuwa finnar, ho motoni. Wa pili, wa peponi tushampata, na wa peponi Mtume kasemaje? Rajulun arafa alhaqa faqadha bihi, mwanamume aloijua haki kisha akahukumu kwa haki, huyu ataingia peponi. Wa pili, rajulun arafa alhaqa, pia akasema mwanamume aloijua haki kisha akawa jeuri katika ile hukumu, huyo motoni. Watatu, wa rajulun, kasema na mwanamume qadha linnasi ala jahl, alohukumu kwa watu kwa ujinga, fahuwa finnar, pia huyo motoni. Rawahu ashabu sunan biisnadin sahih. Sasa hapa Mtume kasema rajulun rajulun rajulun, kama mwanamke afaa na yeye pia ingekuwaje? Mbona akataja rajulun, mwanamume aloijua haki akaipitisha?
Wa pili wa kuingia motoni mwanamume alohukumu kisha akawa na kibri. Watatu mwanamume alohukumu kisha. Mbona Mtume kila akitaja katika hawa makadhi watatu kataja rajulun rajulun rajulun, hakujua ya kwamba kuwa na mwanamke pia afaa kufanyaje? Kuwa kadhi hakutajwa. Nataka ivundwe hii hadithi. Tayib, na nimesema wapokezi wake na Muhammad Din Ibn Taymiyyah fi Muntaqa al-Akhbar aqiba hadha alhadith asema hivi: wa huwa dalilun ala ishtirati kauni alqadhi rajulan. Hii ni dalili ya kusharutishwa kadhi afaa awe mwanamume. Si maneno ya hewani, maneno ya vitabu. Kisha ya tano asema al-ahadithu nabawiya, hadithi za Mtume almustafidha, zilizo nyingi, fi sha'ni almar'ati, katika jambo linalohusu mwanamke. Wallahi la taj'alu almar'a wilayatan ala ghairiha, hadithi hazikumfanya mwanamke kuwa na utawala wa mwingine, bal wala ala nafsiha, bali hata kuitawala nafsi yake, fi akhasi sha'ni min shu'uniha, katika jambo ambalo la muhusu hasa kwenye mambo yake, wa huwa nikah, nalo jambo la nikah. Mtume kasemaje? La nikahan illa biwaliyin, haipiti ndoa isipokuwa kwa wali mwanamume. Na hili la nikaha ndake yeye, na la nikaha la muhusu mwanamke, ni jambo linalomhusu yeye. Lakini pia Mtume kasema haipiti ndoa mpaka kwa wali, wali ambaye ni mwanamume. Hakusema kwamba kutajwa na nani, na mwanamke tena kwenye jambo lake. Ni dalili ya kwamba hafai huyu kuwa kadhi. Wakadhalika jaat sunna, vile vile sunna imekuja biman'i almar'ati min as-safar, kumzuia mwanamke kusafiri wahdaha, peke yake, duna mahramin, bila mtu wake, alaysa kadhalik. Wala an takhluwa bighairi maharimiha, wala kukaa faragha bila maharimu yake, ambao haya ndio yaliyoko katika mujtama. Lakini leo mwanamke akitaka kusafiri usafiri, aweza kupewa ruhusa na mumewe. Binti aweza kusafiri akapewa ruhusa na babake. Binti aweza kuchangiwa kukakopwa, ikenda ikanunuliwa nafasi ya kutezana shere, akasukumwa Saudi Arabia, akenda akateswa mpaka akauliwa. Kisha tukalia maredioni, mutalia mpaka machozi ya damu. Lakini kosa la rudi kwetu, na nina hakika pengine haya ninayoyasema kuna watakaoyatukua kivingine. Ule shekhe hata ana sikitiko kwa wanaofanywa bandati wetu Saudi Arabia. Nani alokuambia mpeleke? Nani kakwambia mpeleke? Wewe shekhe mwanamume na akili yako nchu nzima, binti yako wawapelekea maajenti waongo wasokwambia ukweli kwenye mambo. Atukuliwe binti apelekwe Saudi Arabia, nchi ya kitarehe katika unyanyasaji wa wafanyikazi. Wewe umtoe binti yako. Kwani kwa kuwa una tamaa, watu Kenya Bakarani wamejenga na mimi mpaka njenge. Oyambo kujenga, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Simuone mtu amejenga kana kwamba kwa ana mimi nende kafungwe kwenye kichundu cha kuku, lakini nkomboe nyumba Bakarani. Takwenda utacheswa, uuliwe na nyumba usipate. Kwa nini? Kwa sababu fadhila za Mungu, Mungu humpa anayetaka. Ndugu zanguni, ntabihu, wachaneni na mambo ya nje, sikilizeni haya ya umuhimu. Haya ni makosa yarudi kwa nani? Yarudi kwetu sisi, na tunataka taghyir, tunataka mabadiliko sisi katika mujtama. Lakini i'lamu anna Allah tabaraka wa taala yaqul inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tumekosa, tumewanyanyasa banati zetu sisi wenyewe kwa kuikhalifu sharia ya Mungu. La mtume halianguki. Mtume kusema hasafiri mwanamke masafa kadhaa bila maharimu yake, husafirisha banati wetu kilomita ngapi kutoka Nairobi mpaka Saudi Arabia peke yake. Imepigwa simu kwa tajiri, tajiri akamtoa mwanawe mwanamume nkora mshenzi, kanipokelee mchwana wangu Kijakazi changu mmeletewa kutoka Kenya, ukaanda unyanyasaji toka siku mwanamke yule aloingia katika mamlaka. Nani alompeleka? Kisha upiga kelele maredioni, upiga kelele, chuna nchi gani? Nchi ya Kenya ina shughuli na raia wake. Subutu kama angekuwa mwanamke wa Kiamerika au mwanamke wa Kiingereza ama mwanamke wa Kiyahudi aje anyanyaswe Kenya, subutu mungepata nafasi ya kula nchicha? Hamungepata nafasi. Ingekuwa mijidege iko katika doria masaa 24 mpaka atolewe nani alomnyanyasa huyo. Yule bomu ile ilipigwa wapi? Nairobi. Kibalozi kile kilichopata chanjo chanjo, tulifikishwa wapi sisi Waislamu? Mpaka leo tuna pumzi. Ndamu ile ya mwanamke wa Kiamerika imetoka, na wao wanasema kwamba kuwa imetoka kwa kudhulumiwa. Hatuna pumzi mpaka sasa, mpaka Mungu mwenyewe ndio atatukomboa. Lakini saa zote ujasusi wa hali ya juu. Nini aliona kwamba kuwa kuna raia wangu mwanamke pia amefanyeje? Hapa aweza akaja Muamerika mwenyewe akampiga msichana chupa, hata kama ni malaya, lakini mwanamke wa Kenya, raia wa Kenya. Na nyinyi mwasema kwamba kwa muna haki ya kumlinda yote. Mwataka kulinda mashoga? Mashoga yataka kulindwa, mashoga yataka kupewa haki yake. Ni kwa kuwa serikali mara nyingi husimama kidete kwa raia wake, ndivyo sivyo? Lakini aweza kupigwa chupa akauliwa hapo, serikali isiseme lolote. Nini? Ndipo akanyanyaswa Saudia. Na hivi sasa uone kwamba kwa achi mamama wa Kiislamu, achi mababa wa Kiislamu khamsu salawat, ati wamejaza fomu ya banati zao wenda kufanyeje? Na wengine ni walimu wa kike wa Kiislamu, ati huata nchi yao, wakaata waume zao, wakaata wazazi wao, wakaata watoto wao, ati wenda kufanya kazi Saudi Arabia. Kisha sema tajiri nilompacha mimi Muislamu. Muislamu kweli, kwa kuwa amekubikia kilemba ndio Muislamu. Uislamu si kwa mtu kusema Muislamu, Uislamu matendo, Sheikh. Na pana matendo gani ya Uislamu na haki gani za kibinadamu zinazopatikana Saudi Arabia mpaka mkawatoa banati zenu? Angalia la Mtume lilikekecha kwa mbali, tumekuja kuharibikiwa. Kumbe nini? Ni kukhalifu maadili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi hapa nikikwambia sasa nenda Amerika kafanya kazi, usiende Saudi Arabia. Sasa, Sheikh, mbona amefika hivyo Bahero? Nenda, pengine kuleta pacha haki zako zaidi kuliko huko. Mshahara wako utapewa sawa sawa kuliko Saudi Arabia. Na haya naweza kuwazungumza hata sijali kama kabisa. Uislamu unakutaka wewe pale uipachapo haki yako uitafute, upachapo uadilifu kenda katukue uadilifu. Kafiri ili hapa la Kiisraeli na Muislamu hapa chini ya Hajarul Aswad, lakini ukaona uadilifu uko hapa, Uislamu kwamba enda katukue ule uadilifu ulipo. Usiseme kwamba kwa kafiri. Hachuna fiqhul muasira, ndipo tukawa na vurugo lingi. Msiwapeleke banati zenu Saudi Arabia wala nchi yoyote ya Kiarabu kufanya kazi. Hakujuziwa hilo na sheria. Ndiyo hayo sasa, kupelekwa huko kukaa faragha kufanya hivyo, mara hivi sasa nitakatolotoka mpaka atawalishwe ukadhi. Nasalullah salama, Sheikh. Tayib. Baada ya hapo, ikhwata iman, Qur'ani tukufu vile vile inatuambia. Inatuambiaje Qur'ani tukufu, ikhwa? Kwanza imekuja katika sunna kumzuia mwanamke kusafiri bila maharimu wake, kisha akasema aya tukufu za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetilia mkazo wanawake wavae hijabu mbele ya wanaume. Tena Qur'ani ikasema ni atharu lilqulubi wa aslahu lilmujtama, hilo ndilo la tahara zaidi kwenye nyoyo za wanawake, na ndilo la maslahi zaidi katika society. Yani mujtama unapata maslahi sana wanawake wote wakiwa wamehtajibu. Wallahi alladhi rafa'a as-samaa bila amad. Kuntu ma'a kafiran ams, nimekutana na mmoja kafiri na rafiki yangu. Umesikia mabarobaro? Nimekutana na kafiri jana rafiki yangu, tukawa tunazungumza, mimi kal muslim wa huwa kafir, mimi muslim huwa kafir. Akasema wallahi, linalonistaajabisha katika dini yenu ni adabu ya kipekee ya mambo mawili: nidhamu ya wanawake wenu kwenye mavazi na nidhamu ya waumini waingiapo msikitini. Subhanallah.
Amechunguza kwa sababu mzungu jambo hulichunguza mpaka kakinai, kisha ndio akaamua niandame Uislamu ama mbaki kwenye ukafiri. Sisi ya homo isimbirilia tu, jahazi upita hatujui ile ndalo huingia tu, gari hupita simama nipe lifti, wenda wapi? Ha, we mtupa tu mbele wapi? Kikutupa briji wewe utanikubali nikutupe briji? Si nitupe tu shekhe, mwambie mpeka pahala kadhaa, nshushe Pakistani pale, nshushe Kilifi pale, ha na iko Kilifi mpeleke tu. Ndivyo sasa ndio tukawa hupelekwa kwa sababu hatujielewi. Ile kitu kinaitwa hadaf, lengo hakuna kwa Waislamu. Ikhwat al-iman, akaniambia hivi, na ni kweli ukiangalia wanawake wetu wakipiga ninja wasemaje jamaa? Vazi moja zuri sana, kila mtu tena avae kwa malengo yake, ndiye na Mungu wake. Lakini sinasema mwanamke akijistiri kisawasawa ni atharu lilqulub wa aslahu lilmujtama, ni twahara kwa nyoyo na ni maslahi katika mujtama. Hijabu zikiatwa mujtama huwa hakuna maslahi, ndipo yakakosekana maslahi kwa sababu wanawake wanazunguka uchi na nguo wanaotoa pesa ni sisi, na kina mama ndio wanaowachagulia. Ama baba hutoa pesa, mama akamwambia ukakwambia enda hapo hapo Mwembe Tayari tu mabuibui chungu mzima, enda kalichague ulitakalo. Nani katoa kibali hiko? Sisi. La Mtume halikuanguka, ndipo tukaharibikiwa. Tusonge mbele tumalize maudhui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya nisaa an-nabii, enyi wake za Mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi hamukuwa sawa na yoyote katika wanawake. Ini taqaitunna tu, iwapo mutancha Mungu. Fala takhdha'na bilqawli, musilegeze legeze sauti munapozungumza, musilegeze legeze sauti munapozungumza jama. Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, akawa na tamaa yule ambaye kwenye moyo wake ana ugonjwa, ugonjwa wa mahaba. Wa qulna qawlan ma'rufa, semeni maneno mazuri ya msingi ya kimsimamo. Mwanamume asichukue dhana yoyote ya kulainika moyo wake wakati anaposikia sauti yake. Sharia hii hupewa wanawake wa Mtume, ikiwa sharia kwa wanawake wote. Wasemaje mwanamke akikulegezea sauti? Bila shaka utavutika. Wasemaje mwanamke akikupa mkono? Utavutika. Na yote yakawekewa pazia. Mtume asema mimi siwapi wanawake mikono, kwa sababu ukimshika mkono mwanamke na ukimshika mkono mwanamume mfano wake tofauti baina mbingu na sisi kwa kuwa wanaume. Mwanamume mwenzako ukimpa mkono huwa haraka kuitetuza wataka uitoe, lakini mwanamke ukimpa mkono wataka habari iwe ndefu kama cheni ya meli. Ehe, vipi habari yako? Huna neno, muate basi mkono. Umefahamia? Kwa nini yote hayo yamekuja? Kwa sababu kumewekwa mapazia kuwa kivutio hiko. Ndipo Mtume kasema inni la usafihu nisa. Lakini haya imekuwa ni desturi, si mashekhe, si wanazuoni, si maduati, si makhatibu, hutolewa mikono tu kwa ajinabi na asiyekuwa ajinabi. Kisha kasema waqarna fi buyutikunna, kaheni majumbani mwenu. Mwanamke kazi yake nkuketi nyumbani. Sasa sisi tukisema ni aya, ni mwasema ni unyanyasaji. Kwa hivyo mwataka haki yake apate vipi? Atoke ende Saudia. Je, sawazisheni kama ilikuwa waqarna fi buyutikunna, kaka nyumbani kwa babake na mamake, kikipatikana huliwa, kikikosekana husubiriwa. Mambo kesha ikija kheri akaenda akafungua kitabu chake cha maisha. Tukakataa hilo, tukamtoa sisi tukampeleka mamlaka. Je, haki yake ya kiqurani aliipata lao angeweko nyumbani ama kutoka kwenda Saudi Arabia? Tutapiga kelele sana ndugu zanguni, lakini wote ni natija ya uhalifu, kukihalifu kitabu chetu. Fala takhdhana bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna, kaeni majumbani mwenu. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, musijipambe na kuzunguka zunguka kama jinsi walivyokuwa wakijipamba wanawake wa kijahilia wa kwanza. Mapambo mapambo na kuzunguka zunguka ndiko kumeleta maafa katika mujtamai wetu. Hivi sasa huwezi kumpambanua mwanamke aliolewa na ambaye hajaolewa, wote mapiko na kuangukia rangi za midomo, manake sikuipaka watu huiangukia hasa Akitokea mwandoni ndogo, wewe uko bakarani, huwa ni zile flashi za wekundu ya denja yaja, kumbe nini? Ni mdomo shekhe, kolewa rangi. Na ukimwambia mwanamke gani hajaolewa, uko standard 7 au standard 6. Ila aina tadhhabun, mwendapi? Fatabiru ya ulil absar. Aya nyingine, thumma jalsa alistiraha, ni Mungu kusema wa idha saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai hijab, munapowauliza chochote, vitu, vyombo, waulizeni nyuma ya pazia, kwa kuwa usimuulize ayanan. Allahumma kwa dharura dharura dharuratul quswa. Lakini hata wake za Mtume ilikuwa katika kutoa fatwa zao ni min warai hijab. Bunge mkimpeleka mwanamke atazungumza min warai hijab? Mkimweka kwenye ofisi ya chief kadhi atazungumza min warai hijab? Mkimfanya balozi atazungumza min warai hijab? Je, wakulna qawlan ma'rufa itapatikana akipewa vyeo kama hivyo? Haipatikani. Kwa hivyo ndugu zanguni, itakuwa wote ni uhalifu. Na kila alilowekea sharia Mwenyezi Mungu kaweka natija yake. Aliposema wa idha saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai hijab, kasema dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna, hilo ni twahara kwenu nyinyi waume ikiwa ndio mtakaouliza, wa qulubihinna ni twahara kwao. Kwa nini umemuuliza min warai hijab akakujibu, yani itakiwavyo kujibiwa, huyo akashika ndia akaenda zake. Aya hii musishike mpazia hiyo tu moja kwa moja. Pazia ni kizuizi cha wewe usimuone mwenzako. Kwa hivyo kisasa ni kwa kuwa mwanamke uko nyumbani amekuja kuulizwa yoyote katika watu wa nyumba na mwanamume ni kule kule ndani, yeye ajibishe tu, atakiwao yuko hayuko kwisha. Sikutoka aende hadharani, hata kufungua mlango kuonana ana kwa ana, ndio kuzungumza, ndio sheria twafanya. Yote hayo sisi tumefeli biidhnillahi lkarim. Haya ni katika mambo ambayo yamenaswa na wanazuoni ili kupinga masala eti mwanamke kuwa kadhi kwa dalili hizi. Kifungu tu kidogo biidhnillahi lkarim tutakimaliza baada jalsati listirah. Barakallahu li wa lakum bilqurani lkarim wa nafa'ani wa iyyakum bilayati wadhikri lhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairi almuslimina walmuslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mwanamke halikuelekea kudhihiri katika majlisi yoyote, wala mwanamke haikuelekea kujitokeza mbele ya watu, wala huja inayokubalika la kujuzu hilo, kwamba mwanamke pengine amejitokeza kwenye mkutano, amejitokeza kwenye jambo lolote munasabat, ukasema kiko kipengele cha kumfanya yeye afanye hivyo. Ziko njia nyingi ya kumzuia yeye asifanye hivyo, lakini na wenye kuambiwa nao watakubali kuambiwa hayo. Use mwanamke usimpe ubunge, mwanamke usimpe ukonsela, mwanamke asiwe kadhi, hakutakubaliwanwa kwa sababu hapo huendewa kimalengo, hakuna kipimo ambacho ni kipimo cha dini. Lengine walisema mwanamke kutawala itakuwa halimwepuki yeye ya kupambana na wanaume katika mijadala, lazima. Na hili halikuelekea kwa mwanamke wa Kiislamu. Wanavyoona wamepitisha hivi, acha yuko mbele ya hadhara ya wanaume hujadiliana ama hutoa afkar, hakuna. Na kwa wakati huu ni huo mlango ufungue zaidi, kwa sababu fitna zimechacha zaidi. La mwisho la kufunga khutba yetu ni ijma'i ya umma, ijma'ul umma, ijma'i ya wanavyoni, Ijmai ya umma wote, na umma ni ummata Muhammad, wakikusudiwa wale waliojikusanya katika kupitisha jambo la sheria, wamejikusanya ala man'iha, kumkataza mwanamke kutawala cheo chochote ambao ni katika vyeo vikubwa kama ukhalifa, kuwa khalifa wa Waislamu wote, ama kuwa kiongozi wa baadhi ya watu. Wamelipinga hilo, kisha wakasema hawakukhalifu hilo yoyote kati ya wanavyuoni wa Kiislamu katika zama zao. Na qadha, masala ya kadhi pia yatiwa katika mlango wa al-imamatul kubra, kuwa kadhi. Kwa hivyo likapingika hilo kwa mwanamke. Ndugu zanguni katika imani, masharti aliyoyaweka mwenye ahkamu sultania, hawa wawili niliowataja, Abu Ya'la na Almawardi, yasema moja katika masharti ya mtu kuwa kadhi ni awe mwanamume. Na kwenye karatasi iliyotoka sema hakuna sharti la kuwa awe mwanamume, mtu kuwa kadhi lazima awe mwanamume, hakuna. Sasa ahkamu sultania namuomba azifungue kisha azitazame vizuri masharti hayo ako ama hakuna, kisha atwambie nani alokuwa kadhi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Bibi Aisha alikuwa mwanachuoni wa watu. Wanaume katika zama za Mtume walikuwa wakinyosha mikono kwa pana alonao Aisha. Mtume hambona hakumpeleka popote kumwakilisha kwa lolote katika majukumu ya Waislamu, na alikuwa mwanachuoni. Ni mambo tu ya kuhamasisha watu, watu wahamasike, dira zipotee, wenye haki wakose haki zao, wasiokuwa na haki washike nyanda zote za haki za watu. Ndiyo siasa inayotembea kwenye nchi hii. Kabla salat, na watahadharisheni tena, ni makosa, ni makosa, na sitaki kupigiwa simu kutukanwa kwenye redio. Ni makosa. Suluhisho la banati wetu wasipate maafa, jamani, bakini nao nyinyi kama wazazi, bakini nao banati wenu kama wazazi. Na dhiki za maisha zilizoko Kenya pambana nazo wewe kama mwanamume, umletee mwanamke, hususan kulingamana na wakati ulionao leo. Kila mmoja ana ushuhuda mpaka kudhalilishwa, mpaka kuharibiwa na matajiri na watoto wa kitajiri, kuwachefua na kustarehe nao, na mwisho kiwe kifo. Yote taarifa hiyo munao nyinyi wa Kenya. Kisha hapo hapo mwende mkasajili banati wenu mwataka kuwapeleka huko jamani. Ama mume achie saini, mke wangu nende kafanye kazi Saudia. Ni mke gani huyo jamani? Ni mume gani huyo? Limeshindwa hilo kutefuta unga japo kuwa ni wa kilo, si mwanamume. Mwanamume ni alopiga vishindo akaiweka nyumba yake sawa sawa. Wewe mwanamume uko nchaani, uketizie nyumbani, kila mwezi ndio hutumiwa shekhe kwa maskini. Ya hasratan ala alibadi ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahziun. Huwa vipi kweli mume kama mume uliopewa kawama, umekaa nyumbani, waambiwa mke wa fulani uko Saudia ufanya kazi, humwechea ijoma pesa. Tena yeye kila mwisho wa mwezi akawapiga simu, zimechumwa. Mwenyezi Mungu atupe nguvu kama wanaume kusimamia haki zetu, na Mwenyezi Mungu atupe istikama kwanza ya kutengeza majumba yetu, na vile vile Mwenyezi Mungu atupe istikama ya kuwa wasimamizi hata kwa sista zetu, tuwaonapo kwamba kuwa wanyanyaswa, tutefute barabara, tutawakomboa vipi, tutawapa nasaha vipi wale wanaowanyanyasa, ili usimame msimamo wa haki kama mwanamume. Si mwanamume kutukua haki, yani kutukua uamuzi tu. Mwanamke hunyanyaswa, mwanamke hucheswa, mwanamke hana haki zake, mwanamke hajitambui katika maisha yako ya ndoa, na wasimamizi huku wakawa wote maziwa lala, hawana namna ya kujikomboa kinamna yote. Allahumma aiz alislam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin Allahumma aiz alislam walmuslimin wa adhill ash-shirka walmushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna.